Staying with that story, Kenyans have continued to give their varied views following the visit by President William Ruto to former President Uhuru Kenyatta at his rural home in Gatundu, Kiambu County on Monday.
While some support the visit, saying it will cool political tempers, others dismissed it, saying the president has failed in his mandate.
Clement Masombo has more details.
The Monday afternoon visit by President William Ruto to former President Uhuru Kenyatta at his Ichaweri home in Kiambu County has sparked mixed reactions from Kenyans. Some have applauded the perceived handshake between the two leaders, saying it will promote peace and coexistence among Kenyans in the spirit of a broad-based government.
Sisi tunaiona ni mambo mazuri sana kwa sababu hii nchi ni ya sisi, ni ya watu wote, na kama rais wa Jamhuri ya Kenya tumemwona akienda pale ndio waanze kutengeneza hii nchi na ikuwe mzuri.
Na wakati tumeona Uhuru Kenyatta wamekutana na mheshimiwa rais, sisi watu wa hapa Nyeri, especially hapa Nyeri, tumefurahi sana, na tunaambia Uhuru Kenyatta washikane na president wafanye kazi wakiwa pamoja.
However, those opposed say this was not the right time for the two leaders to meet. They want President William Ruto to focus on delivering his promises to Kenyans.
Until ile wakati serikali itatega sikio isikize mwananchi wa hapa chini, sana sana hapa Mount Kenya. That's the time nitafeel yes, kuna umuhimu wa handshake, but for now hapana, wacha kwanza tufanye kazi.
Ile ahadi walitupatia wakati wa siasa, tutamletea maziwa ya red, tutamletea vitabu ya black, tutamfanyia hii. Ile maono yote walikuwa wametuambia watatufanyia, watatufanyia, wamefanya.
In Kiambu County, Kikuyu Council of Elders welcomed the meeting between President William Ruto and his predecessor, saying it is for the good of the nation.
Mzee akitoka aende akute mzee mwingine kwake kumuuliza mawaidha, ni kitu ya maana sana. Unaweza kuwa umelemewa na pahali, na hii kitu ingefanyika kutoka mwanzo, sababu ilituchangaza. Uhuru wakati alikuwa anapeana uongozi, alipeana kwa amani, lakini kuna kitu ya maajabu ilitokea sana hiyo siku tu. Alianza kupigwa siku hiyo hiyo badala ya kuulizwa mawaidha.
One of President Ruto's economic advisors, Moses Kuria, posted on his X handle urging the president to reintroduce the BBI and asked Mount Kenya residents to rally behind Uhuru Kenyatta's Jubilee Party ahead of the 2027 general election. Former Nyeri Town MP Ngunjiri Wambugu, who worked as a political advisor for former DP Rigathi Gachagua, posted on his Facebook page highlighting some lessons for the people of Mount Kenya, adding that Ruto still needs Mount Kenya for his political survival in 2027 and that Ruto is overwhelmed by his duties as the president. ELMP Kanini Kega posted on his Facebook page saying, "Hii syllabus inakimbia sana, pole to the slow learners," meaning some people will struggle to catch up with the current happenings in the political landscape. However, all eyes remain focused to see if the meeting will have any political influence in the vote-rich Mount Kenya region. Clement Masombo, KTN News.
Now, that perceived handshake between